Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello, habari zenu, karibuni sana. Mimi naitwa Baby Mama. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama, karibuni sana. Leo nataka tuongelee wadada wengi sasa hivi wana paniki, wanapata paniki. Wakiniona mimi nimeshikana mkono na baby nini, wanahisi sasa sisi ndo dunia nzima tunapendana. Yaani unaona kama sisi hatuna maugomvi, hatuna nini. Wapendwa, niwaambie tu ukweli, sasa hivi mapenzi ya maigizo, mapenzi ya kujiigizisha igizisha huko nje yametawala. Hivyo basi, ukiona watu wanachekacheka huko nje, wameshikana mikono, sijui wanakimbizana, wamevaa t-shirt king, queen, sijui hivi, sijui kile, usifikiri hawa watu ni wana mapenzi ya kweli eti ni waigizaji wakubwa. Hivyo wewe usitake kuumiza moyo shoga yangu tena, ukajiona wewe tena umerushiwa kimavi kwamba upendwi tena, ukajiona wewe tena nyota haijang'aa ukaanza kwenda kwa babu kujichanja chanja. Hapana, wenza kwa wanaigiza. Unaona mtu wewe anamposti I love you honey, kesho I love you too. Mapenzi ya hivyo kwanza waga hayadumu, hayafikagi popote kwa sababu wanaigiza. Lakini wale wenye mapenzi yao halisi wametulia. Si wote, nisije nikaponda nikasema wote wanaoshikana mikono wanaocheka wote hawapendani kiukweli, hapana. Lakini asilimia kubwa wanakuwa wanaigiza tu, hakuna mapenzi. Na wakifika ndani humu ndani wanatukanana, wanapigana, ila wanachokifanya wao kulinda brand ya couples yao, yani wanalinda brand ya couple yao, kwamba tunafanya hivi ili tutengeneze couple bora, kwamba watu waone kwamba couple yetu hiyo mfano wa kuigwa. Wako watu wanaishi hivyo, yani watu mnaishi kwa kama vile mnapendana kweli, alafu ndani mnalala kila mtu na kitanda chake. Kwa hiyo mdada, usipate pressure ukataka hata kujiua, ukataka kwenda kumforce na yeye mpenzi wako, mbona kitu kitembea unishike mkono, ila mwana mama anashikwa. Si hapana. Si wengine si kama tunajichekeshea usoni tu pale wenzangu. Tunasema tu ndio hivyo sasa, tutafanyaje mume wangu, tushikane tu tufurahishe genge. Sasa wewe usiyejua ndio unaishi kwa shida. Unaanza kuishi kwa kupaniki, unakonda, unazoofika kwa kuona tu eti hukupendwa. Hamna. Tena inawezekana wewe ndio unapendwa zaidi kuliko hata mimi ambaye napetiwa petiwa vya uongo vyenyewe hivyo. Yaani wewe ukaonekana ni mtu ambaye mume kumbe ana nia nzuri na wewe kuliko hata mimi. Kwa hiyo tusidanganyike na haya mapenzi ya sasa hivi ya 4G. Haya ni mapenzi ya 4G. Hayana pumzi haya. Muda mwingine mtandao unashuka, muda mwingine unapanda. Kwa hiyo sasa ndio ile ukiona umeshikana mikono ndio wakati wa mtandao wakirudi ndani network empty, hazisomi. Watu ni vita tu, watu ni kupigana. Kwa hiyo wanawake wengi nimegundua hilo kwa sababu naulizwaga sana, unapendwa. Yaani unakutana na mtu anakuambia unapendwa. Yaani ukimwangalia tu kwenye macho yake unahisi kuna kitu kwamba huyu mtu anahisi labda wewe na huyu mpenzi wako hamgombanagi kabisa. Anahisi kama dunia nzima wewe peke yako unapendwa. Na wanaume wanataka sifa. Sasa mkienda hiyo sehemu utaona mapepe pepe yake, nakwambia. Yaani kiasi kwamba yule dada atakuwa anakaa kidogo anafanya ti ti ti, anatamani tu hata mwanaume anyanyuke kidogo aende hata bafuni akufuate. Utasikia unapendwa. Sasa mimi sasa ndo najua, nabaki tu kusema asante. Lakini sio zile asante tunazoitikia wapendwa, mkajua tuta zingine jamani tunakutana na vigumu. Unajua vigumu. Saa zingine kweli mwanaume anakupenda, lakini tunayokutana nayo kwenye huu upendo wetu wa kuwaonyesha watu kwamba sisi tunapendwa ni mazito. Kwa sababu hiyo pia inakujengea sisi watoto wa kike tukose pa kwenda kushtaki. Mfano mimi mpenzi wangu ashanizoesha, tunaenda kula huku, tunatembea tumeshikana, tunacheka, tunataniana, tuna misemo yetu karibia karibia yote misemo yetu. Sasa siku sasa amenikorofisha, pa kwenda kumshtaki panakuwa mtu yote ukimwambia unajua yule alinipiga, anakataa. Hii alikupigaje? Yaani mtu haamini kutokana na vile mnavyoishi. Kwa hiyo dada, usitake kwa haya mapenzi ya kuigiza. Yasikutoe roho, yasikukoseshe furaha, yasikunyime usingizi, yasikuseme kwamba we huna bahati, yasikufanye ukajiona kama vile umetupiwa kimavi, umetupiwa zogo, sio la kutokupenda. Hapana, unapendwa, ila hawa watu wameamua kuishi maisha ya kidigitali, ya fasheni, sio ya mapenzi uhalisia. Halafu kitu kingine, wanawake tuna kitu kusema mimi tena basi, kukata tamaa kwamba sitaolewa.
Kuna wakati unafika kweli kama binti, kweli inafika wakati unatafakari, unaona kama hapa basi nilishabugi. Na sasa hivi ukizingatia kwamba hawa wanaume wana vigezo vyao wanavyoviangalia, sasa mimi tena ndo basi, tunakataga tamaa. Tusikate tamaa. Unajua kuolewa hakuangalii umepita nini, umefanya nini. Una uwezo mzuri wa kusema mwanaume akakuchukua na akakubadilisha na ukaolewa. Kwa hiyo tusikate tamaa tunapoona muda unaenda hatujaolewa. Tusikate tamaa kwa sababu ndoa zipo tu. Itakuja siku yako. Ujue kama bado hujaolewa kuna siku ipo, lazima uolewe. Yaani Mungu kama amekuandikia ndoa, utachelewa tu, lakini hatua ya ndoa utaifikia. Na wanawake wengi wanaokata tamaa ya kuolewa ni wale walioshazaa. Wanawake tuliozaa wengi wanakata tamaa, wanakuambia mimi tena sijui. Wanaona kama ni kilema, kumbe hamna. Mapenzi ni mapenzi na mtoto ni mtoto. Mapenzi hayaingiliani na mtoto. Mwanaume akiamua kukupenda, hajali ulimzaa nani. Yeye anaangalia tu kwa wakati ule kwamba mnaishi vipi kwenye uchumba, mliishi vipi kwenye girlfriend, ukamridhisha, anakuoa. Kwa sababu hata ukienda kule wala hapaonekani kama wewe eti ulikuwa na mtoto ulifanya nini na nini. Wadada, msikate tamaa kwa kusema nishazaa, sijui ilikuwa haje, sijui ilifanyaje. Msikate tamaa. Haya ni mambo ambayo yanatokea tu kwa wakati huu, lakini wanaume wa kuwaoa bado wapo wengi tu, na mimi naamini wapo wengi. Kama una uwezo wa kutongozwa na watu wengi, katika hawa watu wengi yuko mtu atakuwa mme. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe kuendelea kujitunza, usichakae, maana ukichakaa na penyewe utakuona mkubwa sana, ndoa itasumbua, kwa sababu sasa hivi wanaume wanataka kuoa mwanamke mdogo ili mradi kwamba wao wanawahi, wanachelewaga sana kuzeeka, sisi tunawahi kuzeeka. Kwa hiyo wanatafuta wasichana wadogo ambao wataenda nao sawa. Kwa hiyo jitunze, jipunguze, yani usiwe na ile unakula mpaka unanenepa mishavu nini hivi. Kwa hiyo mtu atakuona mkubwa. Kwa hiyo jitahidi kujimaintain, uendelee kubaki kwenye ubora wako ule ule, ukuwa mtoto, mwanaume akikuona atakuoa. Kwa hiyo msikate tamaa. Kitu kingine, usijirahisishe kwenda kuolewa hata kwa mtu ambaye hujampenda. Yaani tu sasa nimechoka mimi kukaa nyumbani naenda kuolewa hata kama sehemu sijapenda, hapana. Tulia tu, atakuja fungu lako. Atakuja mtu ambaye mnapendana. Alafu mapenzi mengi yanaanzaga kimasiala siala, ndio mara zote anafikiaga ndoa. Yaani mapenzi ambayo mtu alikuwa hayatarajii. Alikuwa hajafikiria kuingia kwenye mahusiano na huyo mtu labda. Yaani yale ambayo yanakujaga unakuta watu wanaanza kupendana kiukweli. Wanapendana kiukweli, mfano kama wanachukua muda mwingi wako wote, wanachukua muda mwingi kufanya mambo yao pamoja, unakuta hawa watu wanafikia ndoa. Kwa hiyo usikate tamaa kusema ngoja tu niende nikaolewe, mimi nimekaa muda mrefu. Utakuta mtu mkutana tu kwenye gari, mkasaidiana hivi, mkafanya hivi, mkajikuta mmeingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Kwa hiyo mapenzi hayana kusema eti mpaka mtu sijui alikutongoza siku ya kwanza, alikutongoza siku ya pili ulikataa, hamnaga. Mnaweza mkutana siku moja, mkajuana, mkafanya mambo yenu kama kawaida na mwisho mkafikia ndoa. Kwa hiyo ndoa haina kanuni kusema eti ilikwenda hivi kafanyika hivi, hapana. Asanteni kwa kunisikiliza. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.